Kusimama na Injili kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza kutajwa wakati tunaposimama na Injili. Jambo la kwanza ambalo ni la muhimu sana ni kukua penye ibada inaendelea ama penye Injili inahubiriwa. Na ninataka nishukuru wamama, maana wamama wengi ndio huwa wanapatikana kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Nina mchungaji rafiki yangu aliniambia, bwana wewe mtumishi uko na neema ya wazee, maana mimi sina hata mzee hata mmoja, mimi peke yangu ndio mzee kanisani. Nikamwambia wamama ndio huwa wanakuwa kanisani, maana wao ndio wamepewa majukumu ya kusimama na Injili. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pengi ukienda, hata hapa ninajua ukihesabu idadi ya wanaokuja kanisani in terms of ratio, wamama ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana Mungu alijua wamama ndio wazuri sana kusimama na Injili. Maana huwezi ukasimama na Injili ukiwa huko kule kwingine, unasimama na Injili ukiwa huko kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Huwa wanasema anayesafiri bandarini ni mwenye yako baharini. Kama uko kwa bahari wewe usafiri. Sasa hakuna mwanamke atasapoti gospel akiwa hayuko kanisani. Na ndio maana ni vyema na huwa nasisitiza, unaweza kuwa uko kwenye ndoa, mzee akuji kanisani, lakini wewe lazima ukuje. Na ukipata ile ndoa yenye mzee anakuja kanisa, mama amebaki, hapo iko kazi. Bwana Yesu asifiwe. Maana mara nyingi mama ndio huja, mzee tunakazana polepole, tunafanya nini? Tunamvuruta. Hiyo ndio kazi ya uchungaji tuko nayo na neema imetutosha. Kwa hivyo ukisikia kusimama na Injili, hauwezi ukaweka mama kando wakati inapohitajika awe kanisani. So ninapoendelea hivi, nataka niseme kusije kukawe na chochote kitakachozuia muumini wa kike kukuja kanisani. Kama anaabudu hapa, haifai kukuwe na reason yoyote ile, sababu yoyote ya kufanya asifanye nini, asije kwenye ibada, because that is the first way of supporting the gospel. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya pili ambayo ni muhimu sana kwa mama kusimama na Injili na ambayo ni ya kawaida ni kwa sababu ya kuitana watu kukuja kanisani. Unakumbuka mama Msamaria mmoja tu kisimani aliita mpaka hata wale wazee wanaokuwa wanakuja, kujeni muone. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu chenye ninajua evangelism ambayo inaweza ikasaidia kanisa hata sio crusade, ni mama aende aseme kanisani mwetu ni mahali pazuri, kuja ushiriki na sisi. Sasa ukiwa hapa mama na unasapoti Injili, hakikisha mwezi usiwahi isha kama hujaleta mtu kanisani. Na in case mwezi uishe, the following month leta mtu kanisani, maana wewe watakusikia. Ile ushuhuda unaweza shuhudia huko nje kuhusu kanisa itamaanisha kama mtu atakuja ama hatakuja. Na kushuhudia sio kusema tu. Yule mama vile anaishi penye anaishi pale, inaweza maanisha iwapo mwenye anaishi na yeye hapo karibu anaweza kufuata kanisani ama hawezi. Nimekuwa nikitoa mfano rahisi sana, wengi hapa labda tuseme labda wenye wako mashambani, wenye wametoka kule ndani ndani ndio hawawezi elewa hii. Hapa town sasa, wacha wenye wa mashambani niwaambie, hapa town watu tunaishi kwa plot ile ya face me. Kuna milango pande hii, kuna zingine pande hii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ukiishi namba 7, labda opposite yako ni namba 13, vile utatreat huyo namba 13 inaweza determine kama atakuja church ama hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Akianguka afue nguo na aweke kwa waya yako nguo, Ukishaamka ukichungulia uone anafua na wewe ndio unaamua ufue na huku umepanga kufua. Hawezi kuja church. Trust me. Hawezi kukufuata kanisani. Akifagia kwa bahati mbaya maji ikuje mpaka ifike kwa mlango yako, vile utamuhandle na hiyo maji itadetermine kama atawahi kukuja kanisa yenu ama hatawahi. Sasa ushuhuda wako kama mama una maana kubwa sana inapofika ni kusupport Injili. Lakini jambo la mwisho sana lenye nataka nitaliongelea na ndio la muhimu sana ni kusupport Injili na pesa zako. Bwana Yesu asifiwe. Siwaambie tu mwenye yako karibu na pesa zako apate kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kusupport Injili na pesa zako. As long as you are a lady, wewe ndio nataka niongeleshe leo vizuri. Pesa zako hizo zinahitajika sana. Na mimi najua kuna mtu ako karibu kuandika swali chini aseme, na wale wenye hatuna job, hatuna kazi, nitajibu tu kwa maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini injili ambayo inahubiriwa, Mungu alijua ya kwamba wewe mama unaweza kusimama na pesa zako vizuri sana na injili ifike mahali ambapo inastahili ifike na kwa njia ambayo inafaa. Bwana Yesu asifiwe. Na ninatumai tukishamaliza ibada hii, wallet yako itaanza kufunguka vizuri, ni kwa sababu ya injili. Bwana Yesu asifiwe. Luke chapter 8 verse 1 to 3. Luka 8. Mimi hupenda kukuwa mwangalifu na saa sana, kwa hivyo nataka tuende kwa haraka na Mungu atatusaidia tupate kinachostahili. Luka 8, kama uko hapo sema amina.
Amina.
Kwa hapo sote, maana mara mingi mimi wanaambia wamama, maana nyinyi ndio wepesi sana wa kuelekezwa, hakikisha uko na Biblia. Maana iko mtu atasema tufungue kitabu ya Michael na wewe unaamini Michael inakuanga kwa Biblia. Maana wanawake kuamini ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Luka 8:1 hadi 3. Wacha tusome kwa Kiingereza, tutatafsiri tukisoma. After this, Jesus traveled about from one town and village to another, proclaiming the good news of the kingdom of God. The 12 were with him, and also some women who had been cured of evil spirits and diseases, Mary Magdalene, from whom 7 demons had come out, Joanna the wife of Chuza, the manager of Herod's household, Susanna, and many others. These women were helping to support them out of their own means. Nataka tusome hiyo ya mwisho. These women, the women for God, hawa wanawake walikuwa wanasaidia kusimama na injili ya Yesu kupitia kwa namna yao wenyewe, their own means. Sasa wewe unaweza jiuliza means yako ni gani? Ni hiyo kibanda ya mboga? Ni hiyo ofisi? Ni huyo mzee? Maana huyo mzee mwenye umeolewa kwake bado ndio means. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo means yako hiyo yenye wewe unaijua, hiyo Mungu anatarajia kupitia kwa hiyo wewe usimame na hii injili. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu Yesu alikuwa na uwezo mkubwa wa kusimama na injili bila wamama, ilikuwa ni kwa sababu yenye tutaijua tunapoendelea, aliamua afadhali ya wamama wasimame na injili. Yesu alikuwa na uwezo, wacha niseme hivi sasa, Injili nazo. Kama aliweza kubadilisha samaki tu wachache na mikate kulisha watu wale wote, ni nini angeweza kukosa kufanya? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa na uwezo wa kufanya vitu bila hao wamama, kwa sababu yeye uwezo ambao alikuwa nao na ako nao mpaka wa leo hauhitaji mwanadamu ndiposa utimie. In fact, mwanadamu anategemea uwezo wa Yesu ili mambo fulani yatimie kwa maisha yake. Lakini hapa Yesu akajua kuna vitu nataka hawa wamama wajue ya kwamba walipojipata kuwa wao ni wamama, kazi kubwa ambao walikuwa wanastahili kufanya ni kupitia kwa mfuko yao wasimame na Injili. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwamba Yesu akawa anatembea kwenye miji na vijiji akiwa anaeneza hii habari, na habari hii ilikuwa ni habari njema ya ufalme, na 12 walikuwa wanatembea naye, kumaanisha Yesu alikuwa na kikosi cha watu 13, na wote 13 gharama yao ni hao wamama. Bwana Yesu asifiwe. Alijua nikitembea nao 12 kuongeza na mimi, hawa mama watanisaidia na hii mambo itakuwa iko sawa, ili mambo fulani yafanyike kwao. Na Biblia inaongelea kuhusu wamama aina tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na utaniruhusu nitaje wamama watatu ambao wako kwa hii Biblia hapa, na nitasaidiana na wewe kuelewa makusudi ya Mungu. Kategori ya kwanza, ama kikundi cha kwanza chenye Biblia inatambua hapa ni wale wamama ambao wamewahi pata muujiza kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana inaanza kuongea kuhusu Mary Magdalene ambaye mapepo 7 yalikuwa yametoka kwao. Ina maana ya kwamba wako na ushuhuda ya kwamba kuna kitu Mungu amenifanyia. Na wapendwa, wacha nikwambie, kama kuna watu wenye wako na shida na hao watu Mungu amewasaidia kupitia kwa miujiza ni akina mama. Bwana Yesu asifiwe. Hata miongoni mwetu hapa kuna mama mwenye anaweza sema mume wangu alikuwa mlevi chaka na sasa hivi halevi. Kuna mama anaweza sema hapa, mimi mume wangu alikuwa ananitandika kila siku, lakini siku hizi hata hajawahi beba mkono hivi kwa miaka 5 imepita kujaribu kunichapa. Kuna mama ambaye anaweza sema mtoto wangu aligonjeka, nikatafuta matibabu nikakosa kabisa, lakini hatimaye alipona. Wamama wana ushuhuda wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni msaada wa aina gani ulipata kupitia kwa njia ya kimiujiza, lakini wewe ambaye Mungu alisaidia ukapata muujiza fulani, wewe ndiwe Mungu anajua utakuwa mtu wa kwanza kuhakikisha pesa yako inatumika kwa Injili. Wacha nianze kwa kusema mambo ambayo utayatambua vizuri sana. Ukikuwa mama ambaye kuna mazoea ambayo yamekuwa kwako, kila mwezi mtoto lazima uende hospitali ununue madawa ama umpeleke ama ufanye nini. Wengine baada ya miezi 2 ama 3 lazima kuna kitu kinaweza kikatokea na pesa zako zinaelekezwa mahali pale. Biblia inatuambia kwamba wewe ambao ulipata muujiza huo na ikasemekana kwamba sasa Mungu amekusaidia, hiyo pattern ya hizo shida hazipo, hizo pesa zenye ulikuwa unapeleka kwa chemist inafaa ziwe zinakuja kwa church. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wamama wengi hizo shida zikiisha, sasa ndio anaanza ku upgrade hairstyle. Alikuwa anatengeneza nywele ya 1000, sasa sababu kuna zenye zimeponea anaanza kutengeneza ya 5000.
Urembo ni mzuri, hiyo napenda kabisa, maana wazee wanafurahia vichwa za wake zikiwa ziko smart. Lakini kiwango cha pesa chenye kilikuwa kinaharibika, hicho kiwango hata zaidi ya hiyo kinafaa kikuwe kinakuja wapi? Kanisani. Labda wewe mume wako alikuwa akilewa. Let me make a simple calculation. Alikuwa anapata 50,000 mshahara wake, anakupea 10,000 unatumia 20, unaona penye imeenda, unaweza sema amelipia mtoto school fees, imeenda hivi na hivi na hivi, lakini 20 huwezi sema penye iko. Na ukimuuliza na kuambia wewe ndio unafanyanga kazi, sasa unanyamazia hapo. Siku ya jioni mzee atawacha kulewa. Unaona hiyo 20 inyemelee, uitafute vizuri kabisa, ikuje kwa madhabahu. Mungu ameikomboa huko, ikuje mahali penye panastahili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu aliwacha kunywa pombe na bado anapata mshahara wa 50,000, na kwa sababu ulikuwa unaenda naye kwa baa, kwa sababu huwezi enda huko, unaanza kumpa mahitaji ya ushago kweli. Uhakikishe hiyo 20 sasa inaenda wapi? Ushago. Ni sawa, huko ushago kweli inafaa kuundwe vizuri sana, hata mimi nakubaliana nao, lakini kuna sehemu ambayo inaweza kuja kwa madhabahu kama shukrani. Maana huyu mama ambaye mapepo saba yalikuwa yametoka ndani mwake, Biblia inasema kwamba yeye alikuwa kwanza ametajwa wa kwanza, ya kwamba yeye, unajua huwezi tajwa namba 1 kama hujahusika sana. Si wameweka viwango, wa kwanza alikuwa pale, wa pili, wa tatu, alafu hao wanne wamesema ni others. Huyu mwenye alitajwa ya kwanza alikuwa na ufunuo, akajua kwamba zile pesa ambazo zilikuwa zinaenda kwa namna ambayo haistahili, ni lazima ianze kusupport injili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi ni mchungaji, ninajua kama kuna request tunapata mingi, Reverend Agnes anaweza kukwambia hapa, wamama wanaweza kuja na list ya mahitaji ya kuombea, na nikiangalia vizuri sana ni kama 90% ya maombi ambao wanaomba church tunaombeaga wamama wetu. Which is okay, maana hiyo ndio kazi Mungu amefanya nini? Ametupa tuifanye. Lakini wakati amekusaidia katika hela zako na hiyo mfuko yako, wewe unarudi na kufanya nini kwa madhabahu nayo? Bwana Yesu asifiwe. Ile uzuri Mungu amekufanyia ndio uzuri inafaa pia uanze kuileta kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye umepata muujiza, unaweza ukashuhudia ukasema, Mungu alinisaidia na nikaweza kufanya jambo moja, mbili, tatu katika ufalme. Mtu wa pili ambaye ametajwa mahali pale, niende kwa haraka, ni yule ambaye ninasema kwa Kiingereza who has a privilege of marriage, ambaye kwa namna moja nyingine ako na bahati ya kukua kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo Biblia inamwongelea mahali hapa. In verse 3 the Bible says, Joanna the wife of Chuza. Joanna alikuwa ni mke, ndio maana imetajwa mpaka wametaja mume wake. By the way, Mungu akikusaidia kama mama upate ndoa, inafaa hiyo ndoa idumu kwa madhabahu, na inafaa hiyo ndoa chochote ambacho kinapatikana pale kiwe pia kinapatikana kwa madhabahu kwa sababu ya Injili. Sasa Joanna, Biblia inasema vizuri sana ya kwamba mume wake, Kiswahili wanaweza ita Chuza, lakini kwa Kizungu wanaita Kuza. In fact kuna versions ambazo zinatoa hiyo H. Na Biblia inasema kwamba yeye alikuwa ni manager kwa nyumba ya nani? Ya Herode. Yaani kwa ufupi mzee wake alikuwa na job. Bwana Yesu asifiwe. Mume wako mwenye ako na kibarua huyo ndiye ambaye Yesu anatarajia kupitia kwa hicho kibarua asimame na Injili. And let me tell you, kuna waume wenye ni wagumu natural, pesa haitoki kwenda kwa madhabahu.
Hiyo ni nature yao. Lakini wewe una uwezo wa kuhakikisha unamsaidia hiyo pesa zinaenda kwa madhabahu. Mimi huambia watu, nataka niwaambie, maana nyinyi ndio mko hapa na mimi leo. Kama Biblia inasema ya kwamba na wawili watakuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Alafu inasema na mume atawacha wazazi wake aunganike na nani? Na mke wake. Kwa ile nature ambayo tunaelewa sasa hivi, tunaelewa ya kwamba mwanamke ndio huacha wazazi wake anakuja kwa kina bwana. Hiyo ni physical, kimwili. Lakini kiroho, mume ndio huwa amewacha wazazi wake amekuja ameunganika na nani? Na mke. Ndio maana vita ambavyo huwa viko kati ya mama mkwe wako na wewe haviwezi isha, maana umemtolea yule mtoto wake mvulana amejiatachi na wewe. Ile wivu haiwezi isha. Bwana Yesu asifiwe. Maana mama anajua vizuri sana huyu mtoto wangu mvulana amekwisha shikanisha, ameshikanishwa na huyu mke wake, na sasa ni wa huko. Kwa njia rahisi Biblia inakuambia yule mume ako kwa control yako wewe kama mama. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukishakuwa kwa control vizuri sana, kuna wenye wataka kusema huyo mwanamke ameweka mume wake kwa mfuko, wengine wanasema amemkalia chapati, mwingine watasikia wamesema ameelewa kwa madawa na waganga. Sio hivyo. Control ya mwanaume inakuanga kwa mikono ya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo akishaolewa huyu mwanamke ana ushawishi mkubwa wa kumaanisha maisha mengi ya usoni ya huyo mwanaume. Hata hizo pesa zake bado wewe una uwezo nazo. Ninataka kuleta hii kitu ya attention ndio usione ni kana kwamba ni kitu kigumu sana hakiwezi fanyika. So when your husband anakuja kanisani ama hakuji, lakini pesa zake zinaweza zikasimama na injili ya Yesu Kristo. Ila tu kuna vitu ambavyo itabidi uvifanye viwili vitatu, ndiposa afanye nini, aweze kuwa mwepesi hata wa kufanya kinachostahili. Kabla tuende hapo, nilikuwa naangalia Kuza, hiyo jina kwa Kiebrania inamaanisha a little jug. Unajua jug hii ndio tunachoteanga chai, wacha nisiingie kwa maji, ama ile tunakorogeanga gesi. Hiyo jug ndogo hiyo, hiyo ndio maana ya jina hilo kwa Kiebrania. Ina maana ya kwamba, by the way, jug ni wakina nani wanaitumia sana? Let me ask that question. Si ni wamama wanatumia jug? Na wameiweka little ili hata ule mama mwenye yako na kakibeti anaweza iweka ndani. Nimesikia kuna kamsemo kamekuwa kakiulizwa sana, bag ni ya nini? Hiyo kitu imetrend sasa, hata mimi sijajua bag ni ya nini. Ama bag ni ya kuweka hiyo jug sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ya kwamba hiyo jug haitakuwa mzigo wewe kwenda nao mahali popote. Mzee wako hatakuwa mzigo mahali popote penye unaweza ukaenda. Bwana Yesu asifiwe. A little jug, hiyo ndio maana ya hilo jina kwa Kiebrania. Na kazi ya jug ni kuchota maji, chai, juisi ama soda ama kitu chochote chenye unaweza taka kuchota nacho kizuri na kiwe cha baraka kwako. Kwa hivyo kwa ufupi, ukiwa na mume uko na kitu kizuri, kitu ambacho kinaweza kikakusaidia ukiwa na kiu, ukiwa unatamani kitu kizuri kama juice, huyo mume wako ndio hiyo. Supply yoyote ambayo inahitajika, huyo mume anaweza akasupply. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa ninaangalia pia maana ya hilo jina Kuza kwa Kihispanyol, kwa Spanish. Kuza kwa Kispanish ni ile kijiti mrefu yenye huwa inatumika kuchuna matunda. Umeona ile matunda ikiwa juu sana na huwezi endea hiyo. Hiyo kijiti yenye unatumia ndio utoe matunda uichukue hapa chini. Hiyo ndio maana yake.
Ina maana kitu kizuri chenye kiko mahali na uwezi ukafikia, ukiwa na mzee wewe utakifikia. I love that name. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu wewe umebahatika ukapata hiyo, you cannot have a reason ya kusema ya kwamba siwezi nikasimama na Injili. Now, kuna uwezekano mkubwa sana ya kwamba wewe unaweza kwenda kusimama na Injili na pesa za huyo mzee, lakini hauwezi ukazipata licha ya kuwa uko kwa ndoa. Wanaume wote kwenye mimi ninajua, nikianzia na Abraham kwa Biblia, vile utamuhandle inadetermine kama hata pesa ya nywele utapata. Sasa tuachane na sadaka ikae ama mchango ya kanisani. Vile tu utakaa na yeye, vile utamchukulia, itamaanisha kama kuna kitu anaweza toa. Hakunako mwanaume mwenye ni stingy, vile watu wa wanasema. Maana ule mwanaume stingy kwa nyumba, akienda huko nje anatoa vizuri sana, lakini huko nje Biblia inasema kwa Methali ya kwamba kahaba anatengeneza kitanda chake vizuri sana, anaweka marashi, mwenyewe anajiandaa na kuwa sawa, ili jamaa akifika hivi anaanza kutoa chenye anaweza katoa. Bwana Yesu asifiwe. Hata akiambiwa nilikuwa nataka 50,000 hawezi kuuliza ni ya nini, anapeana. Lakini hebu tujiulize sisi wamama ambao tumeokoka kanisani, huwa tunachukulia aje wazee wetu? How do we handle them? Bwana Yesu asifiwe. Hicho kitanda hicho wewe umekiweka kwa usafi wa aina gani? Ama bedsheet moja ndio imekaa hapo wiki 3.5 na bado huna plani hata ya kubadilisha. Alafu atoe pesa ya kuleta kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukamwita kwa majina gani? Nimetaja Abrahamu kwa Biblia, maana Abraham Sara hakuwahi muita jina, alikuwa anamuita my Lord. Wewe unafikiria hata mimi nikiitwa my Lord nitakalia pesa kwa mfuko ya nyuma kweli? Sitatoa. Sasa tuko kanisani tumeokoka kiwango ya kwamba hatuwezi kuwa na majina mazuri ya kuita wazee wetu nyumbani ili chenye wako nacho watoe, hata nasi tulete kanisani. Hebu imagine tu Sunday asubuhi, wewe unajua mzee anabaki nyuma hakuji church. Anamwambia wewe, unajua nataka niende na sina sadaka. Mimi uniite wewe, nitoe. My friend, siwezi. Kwa hivyo inabidi hata nasi tujifunze na tukuwe na hekima ya kujua ni mambo yapi tunaweza tukayaongea tukiwa tuko kwa ndoa, ili tukuwe kama Yohana, ili chochote ambacho tunakihitaji, Bwana Yesu asifiwe, kiweze kutoka na kiingie kanisani. Unajua sisi penye tuko bado tunalipa rent ya church, so mara mingi unapata wakati tunatoa pledges, kama mimi wanaandika Reverend Martin stroke Pastor Betty, lakini ukweli huko tu ni kwamba ni mimi nitatoa mpaka ile yake. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ukweli, mimi ndio nitatoa mpaka yake. Lakini kama tumeandika hivyo and you don't handle that man very well, pledge yako haitawahi peana. Utang'ang'ana, utatafuta hiyo pesa ulipe hapo. Na ukiangalia vizuri ni yule jamaa hujafanya nini? Hujamhandle vizuri. Maana mmeshikanishwa kwa jina moja, lakini hiyo ni jina ambayo inatukumbaza sisi kwa kitabu ya kanisa, lakini ikifika nyumbani nyinyi ni watu wawili tofauti. You are not one. Huyu jamaa alikuwa ni manager wa mfalme Herode, mfalme ambaye alikuwa ni katili. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira ambayo huyu jamaa alikuwa anafanya ndani kazi hayakuwa mazuri, lakini katika hiyo hali aliweza kuhakikisha pesa zake zinafikia mama na zinarudi zinasapoti injili ya Yesu Kristo.
Hebu imagine tu wewe mzee yako anakwambia hii mjengo yenye wewe unabeba mawe. Block ya nani by nine siwezi kutolea bana. Siwezi kuja kwa mjengo nikupee pesa upelekee pastor. Sasa ameanza kutumia jina upelekee nani? Na wewe bado tu umetulia tu. Unakuja nakwambia tuombee tu mtumishi wa Mungu. Hii nyumba yangu hii. Hiyo sio ya kukuombea. How do you handle your husband at home? Bwana Yesu asifiwe. Wanaume kudeal na wao ni rahisi. In fact, your Proverbs ukiendelea kusoma inasema kwamba mwanaume kahaba anapunguza mwanaume mpaka anakuwa nini? Mkate nusu kadogo hivi. Imagine ni mume wako amepunguziwa mpaka amekuwa half loaf kadogo hivi. Ina maana wewe pia una uwezo ya kumpunguza. Kama alikuwa na makali yake na mambo yake, anapata kuelewa ya kwamba mke wangu ndio mke peke yake, and I'm ready to do anything possible kuhakikisha amefanya nini, amefurahi. And by the way, let me tell you, mwanamume mwenye ako na mawazo na akili nzuri kwa ndoa, hakuna mtu mwingine mwenye huwa anafurahisha, anafurahishaga nani? Mke wake peke yake. Na kwa hivyo injili hapa inahitaji wewe ambaye uko kwenye ndoa uhakikishe kwa namna moja au nyingine hizo pesa zinafanya nini? Zinafika. Lakini Biblia inaongelea kuhusu kuza, ambaye nimekuambia maana yake ni a little jug, na maana yake nyingine inamaanisha kwamba kijiti kinachokusaidia kuleta matunda. And you know, kuna familia zenye hata matunda sasa, wachana hiyo matunda kufika kanisani, hata kwa boma haifiki. Sasa kama haifiki kwako nyumbani, itafika aje hapa? Women for God ni wale wanawake ambao watakuwa advocates and ambassadors wa Mungu mpaka majumbani. Maana kuna mke anaweza kuwa kanisani tunamuona malaika, lakini akifika nyumbani ushuhuda yenye iko huko, mzee anasema huyu ndio huwa anaimba kanisani, alafu chache mimi niende. Hizo ni vitu mbili tofauti. Hata akikuona kwa picha ya kanisa ukiwa hapa mbele, yeye anatetemeka miguu, anashindwa, ah, huyu ni ule wangu kweli? Amini mpaka anauliza mtu, mko sure? Unasema leo ndio aliombesha. Ai, wangu huyo. Women for God, tunavyokujua hapa kanisani, nyumbani wacha wakujue zaidi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna vitu ambavyo wewe unapovifanya ni lazima uvifanye ukiwa na heshima hata na kwako nyumbani. Mimi ni mchungaji ambaye huwa naambia watu, nikikuja kwa nyumba yako kama mama mshirika wangu, hata afadhali mimi unipe chai na kikombe ya plastiki, lakini mume wangu ile kikombe yenye umeweka ile mzuri, akuwa anatumia hiyo. Nisifike hivi mimi nikuwe wa maana sana kuliko mume wako. Hata wewe kupea sadaka ulete kwangu, maana ataniona kama adui, kitu cha kwanza. Hataniona kama mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Nikifika unanisalamia na mikono miwili hivi, na anashangaa amelala na wewe kwa hiyo nyumba mwezi, hata hujawahi mwambia good morning. Mnaamkana tu kama Wachina, huyu anaenda huku na mjengo wake, mwingine anaenda huku na pika mwingine. Yaani hawezi kufanya chenye kinastahili. Na wacha niwaambie leo na msikie, wachungaji, especially sisi wachungaji wanaume, tunachukiwa sana, maana watu wanafikiria labda sisi ndio tunaongelesha wake wao vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Umesave aje namba ya pasta wako kwa simu? Alafu jiulize umesave aje ya mume wako? Baba John. Baba John ni nani? Kama John angekuja huyo mtu angekuwa ni nani? Ama kabla akuje ulikuwa unamuita nani? Jiulize hiyo swali kwanza. Kabla huyo John akuje ulikuwa umesave aje namba yake? Na kama angekuja, alafu the same man ndio akitoka nje hivi anakutana na ule kama anambia, "Eh, my babe.
Anaanza kuongelesha hii English. I wish you knew how sweet you are to me. Ehe. Wewe hujawahi mwambia bibi yako sweet? Jameni, tulikosea wapi kanisani? Si tukue wale wa mama ambao mfano wetu wa kanisa unaweza ukaonekana kwa maboma penye tunaishi. Kwa sababu chenye kinahitajika kitoke kule kikuje kanisani, kiko na hao watu wenye tuko na wao huko manyumbani. Lakini haikuji vile unafikiria hivyo. Nina uhakika huyu mama Joana vile alikuwa anatunza huyo jamaa. Ai. Bwana Yesu asifiwe. Nina uhakika alikuwa amemheshimu kwa njia ambayo hata mwenyewe alijua ya kwamba niko kwa ndoa. Na kama kuna kitu kinahitajika kanisani, nitakuwa wa kwanza kukipeana. Unajua, mimi nimeanza hapa nikasema ya kwamba wamama wengi wako kanisani na wazee wao hawajaingia bado, na tunakazana sana waingie. Lakini nilisoma Biblia ikasemekana ya kwamba kama uko na mume ambaye haamini, kwa matendo yako mazuri yatafanya aamini hata bila kuhubiriwa neno. Si Biblia inasema hivyo? Kwa hiyo ili neno ambalo tunaongea, hata tukihubiri saa hizi mahubiri mazuri rekodiwe, wewe umwekee kwa TV, yeye atakuwa kwa TikTok. Hawezi ona kile umeweka kwa TV. Maana sio mahubiri ambayo itamfanya afuate kanisani. Inaanza na tabia zako. Na hizo tabia ndio zitafanya chochote ambacho atakusaidia. Mimi nimesema support ya kwanza ni mama kukuja kanisani. Akiwa kuna mama wenye walikuwa wanaingia kanisani, I know many. Na walipoingia kanisani wakawa hawajabadilika kwa namna yote ile. Mzee akakasirika na akasema, kama hiyo church haijawahi kukubadilisha, kaa hapa. Nisione umetoka. Maana hakuna benefit. Wewe na mwenye hata haendi kanisa, mwenye haendi kanisa ni kama ni mzuri kukuliko. Now we want to support the gospel by coming to church. Amekuzuia hata kukuja kanisani. Kwa sababu anakuangalia, anaona hii church yenye nimejaribu hii hawezi akabadilika. Bwana Yesu asifiwe. The way utahandle huyu mzee itamaanisha kama hiyo injili utaisupport ama hapana. In a very simple way. Na ndio maana niko hapa kuhakikisha ya kwamba iko kitu unashika, iko kitu unaelewa, na iko kitu utafanya ili tusonge na injili pamoja. Kama Mungu kweli amejua wewe utaweza kusupport injili na amekupa mume, wewe unafikiri hakukuwa na mawazo mazuri na wewe? Mtu wa tatu mwenye jina lake limetajwa pale ni Susana. Na wakati wametaja Susana wakasema and many others. Now let me talk of the group of others. Susanna and many others. Mniruhusu nitulie hapo kidogo. Many others, unaweza ukasema ya kwamba labda wewe haujawahi ombewa ukapata muujiza ama uko na ushuhuda wote, unaweza ukasema hauna mume, na kwa namna moja au nyingine umepatikana kwa watu wenye wanaitwa others. The others tulisoma kwa hiyo somo la kwanza ya kwamba Mungu akasema, Biblia inasema kwamba and God was kind to them. Mungu alikuwa mkarimu kwao. Wanawake wote in our society, Mungu anatarajia mkuwe wakarimu. Bwana Yesu asifiwe. Ili kupitia kwa ukarimu wako upate ongezeko, ndiposa vitu vingine zifike kanisani. Hapo others, watu wengi wame fall into that. Maana kuna mtu anaweza kosa mume lakini ako na kabiashara kake. Ukipata ule mama hata mwenye hatoi fungu la kumi, ule mama mwenye michango za kanisani haziko, ongezeko la yeye kupata ili aweze kuchangia inakuwa ngumu.
Hakuna mama yeyote ambaye atakosa kuwa mkarimu na Mungu ampe vitu zenye anaweza leta kanisani kusimama na Injili. Na moyo wa mama, hata kama hajawahi pata mtoto wake, ama hata kama watoto wake ni wakubwa wako mbali, ama hata kama watoto wake wako wapi, moyo wa mama hata akiona mtoto mwingine mwenye hamjui na ako njaa, lazima atampa chakula. Do you know that? Mama yoyote ambaye ako na moyo wa ukarimu, hata akiona jirani mwenye analala njaa, hawezi kubali alale njaa. Huyo ni moyo wa mama mwenye tunasema ni women for God. Maana kijiji chote kinaweza kukombolewa kwa sababu ya ukarimu wako. Mwanamke Msamaria alianza na Yesu kwa njia ambayo haikuwa nzuri. Yesu anamwambia nipe maji, anamuuliza wewe umewahi ona Wasamaria na Wayahudi wakikunywa kwa kisima moja? Bwana Yesu asifiwe. Umewahi ona wamama wenye wameokoka wakiingia chama na wenye hawajaokoka, unaanza kujitenga. Kwa hiyo chama pia ni wale watu hawajaokoka, pale ndio Mungu anatarajia ukuwe na wao, ukule na wao, uwasapoti, wasaidie mpaka wajue kumbe huyu ni tofauti na wengine. Usipokuwa balozi wa Yesu mahali penye watu hawamjui Yesu na ukarimu wako. Kuna mstari nataka nikusomee kwa Waamuzi, Judges chapter 5 verse 25. Hebu tuende tu hapo sote pamoja. I still have some few minutes tumalize. Kwa neema ya Mungu itakuwa ni baraka sana. Before tuendelee. Judges chapter 5 and verse 25. Unaweza kuwa uko hapo saizi. Aishi nipate mwenye na Biblia ya Kiswahili asome vizuri ndio sisi wote tuelewe kinachofanyika mahali hapa. Uko na Kiswahili please? I think kuna hii. Shika tu tafadhali, msaidie. I want us to get hiyo nataka ya Kiswahili ndio inaweza ikaingia vizuri.
Waamuzi 5 mstari wa 25 nasema, aliomba maji naye akampa maziwa, akamletea siagi katika sahani ya heshima.
Yes. Katika sahani ya heshima.
Heshima.
Tuachie hapo. Na Biblia inaongea kuhusu Jael. Hiyo mwenye inaongea kuhusu yeye ni Jael. Biblia inasema kwamba Jael aliomba nini? Maji. Yeye akapeana nini? Maziwa. Na wewe jiulize tu swali, kama kuna mtu amewahi kuja kukuomba kitu, badala ya kumpata chenye ulikuwa uko nacho kizuri, unampa kile kibaya. Amekuja akiwa na shida kweli, anataka unga na uko na paketi karibu 8 pale, unaenda kuangalia kwanza yenye expiry date imefika ni kama ita expire very soon, na unajua hii nisipompea itaharibika, alafu unamtolea hiyo unampa. Wewe unafikiri Mungu penye yako huwa anakufikiria aje? Bwana Yesu asifiwe. Ama huko kwa biashara unaona hizi vitu ni kama zitaenda kuharibika. Ulikuwa na nyanya unauza na unaona sasa hizi zitaenda kuharibika. Ukiona mpendwa anapita unamwambia, "Ai bwana, unajua nilikuwa nimeona nikubariki leo. Wacha nikupe hii." Huko ulikuwa unajua zikifika kesho zimeharibika. That is not kindness. Kindness hii yenye Biblia inasema aliomba maji na Jael akampa nini? Maziwa. Mtu anaweza kuwa kuna shida, anakuambia nichotee tu kaunga kadogo tu, niende nipike ugali, hata sina mboga, lakini bora watoto wakule. Na uingie kwa mfuko umwambie nataka nikufanyie shopping, twende Waikone hapo mwanangu. Unafanya shopping ya shilingi 2,000, unamwambia Mungu akubariki sana. Unampa excess than what she expected. Na kupitia hapo Mungu anakuweka kwa ile category ya others, anakuongezea ili na wewe upate ya kupeana hata kanisani na kusimama na Injili.
Biblia inaongea hapa vizuri sana, inasema ya kwamba hata kile chombo alichotumia kumpa, the bowl fit for nobles, ile sahani ilikuwa ni ya watu wa heshima. Nimeanza hapa nikaongea nikasema, mimi nikienda kwa mshirika I will prefer hata anipe chai kwa kikombe ya plastiki, lakini mume wake ampe na kikombe kizuri. Unajua sisi wote hapa tuseme tu ukweli, kuna mahali ambapo tumeweka vyombo zenye hazitokani, hizo ziko hazitokani. Bwana Yesu asifiwe. Na zinaweza kaa hata miezi 6 hazijawahi tumika. Kuna watu wenye zinafanya nini? Zinangoja. Hebu imagine ule jamaa mwenye wewe unajua kwa hiyo kijiji yako, mwenye yeye anakaa ni kama ajifahamu, ni mchafu mchafu tu, hata network yake haishiki vizuri, afike kwako na aone umeenda kwa hiyo kabati, umetoa hiyo kikombe ama sahani vizuri, umeipanguza, umemserve naye. Hata kama hakukuwa anapenda church, si ataanza kupenda church yako? Haya mambo yako kwa Biblia, lakini yanafanyika kwa manyumba zetu. Nataka tuanze kuweka hizo vitu zikuwe ni za kila mtu anayekuja kwetu, maana Mungu anajua vile atatuongezea. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kupitia kwa hiyo utakuwa umehubiri Injili, na ni kupitia kwa hiyo Mungu atajua ni kitu gani atakupa na ni wakati gani na ni kwa njia gani. Hawa wamama wakiwa watatu hivi wenye majina yao imetajwa, Biblia inasema walisapoti Injili na means yao. Means yako inaweza kuwa ndicho kikombe kizuri chenye umeweka pale kitumiki. Means yako inaweza kuwa ndiyo gari yenye haujawahi beba mtu yoyote ukienda hata kanisani. Means yako inaweza kuwa ni hiyo sauti nzuri yenye unaimba hapa kanisani na hujawahi imba kwa plot. Watu tunakujua kanisani kama mwimbaji, lakini kwa plot hakuna mtu anajua hapo penye unaishi au unaimba, maana hawajawahi kusikia hata ukiimba. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa ukitoka unatoka na Bible kwa kaya kwa green umefunga, hata hawajui Biblia. Sasa wewe hawaelewi wewe ni nani. If that your means, use it. Na ukarimu, unajua ukarimu sio mambo ya pesa peke yake. When we talk of kindness, unaweza imba hapa kanisani, lakini ukisikia kuna kashughuli mahali hapo penye unaishi, unawaimbia vizuri hata kuliko vile huwa unaimba hapa, mpaka wanasema kama hapa anaweza imba hivyo, si twende tuone kwa kanisa penye yako vile anaimba. Kanisa ndio ikue, injili ndio isonge, inategemea na mama vile anafanya mambo yake akiwa kule nje. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni mzito, unaweza kosa kuielewa vizuri sasa hivi, lakini naomba uielewe. Vile utakavyofanya mambo yako ukiwa kule nje itamaanisha iwapo injili tutaihubiri. And let me tell you, mambo ya injili ina gharama mingi sana. Kuna zile kanisa zenye labda gharama yake sasa sio pesa, walimaliza na nini mambo ya pesa, wako na mahitaji tofauti. Lakini hata kama hawakumaliza na pesa, wewe jiulize, uliwahi changia wapi kwa shughuli yoyote iliyo kanisa yako hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Reverend Agnes, unaona hao wamama wanabadilishanga vitambaa za kanisa yao, yaani ya nyumba yao karibu kila baada ya miezi 3, 4, 5. Flask hiyo thermos ndio unaona hiyo, akiona ingine ya light blue nzuri sana na alikuwa na ya red, anawacha hiyo, ananunua hiyo ingine. Lakini vitambaa sisi tunaweza kaa na vitambaa chache miaka 8. Hizo hazijabadilishwa, ziko na wale watu wako hapo wanaziona. Na urembo wa kanisa ni mama. Bwana Yesu asifiwe. Si tukuwe na wamama wenye wanaweza waka-identify kitu na waseme hii kitu kimekaa hapa miaka 6. Haitaendelea kukaa hapa. Waitane kikundi waseme we want to do something better. That's the only way you can support this gospel. Tunaweza sema tunachangisha pesa za maua kama hivi.
Wanashikana wamama. Sasa isiwe tu tuliomba maji tukapewa maji. Women are supposed to make change. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake inafaa wabadilishe kila kitu chenye tunahitaji hata kwa kanisa. Mkiamka siku moja mnasema hii madhabahu vile iko hivi sasa haitakuwa hivi, mnaweka ile ingine. Mkikaa baada ya mwaka mnaita Reverend kando, mnamuuliza na hii sasa tunaona imemaliza hapa miezi 12. Tukianza Januari hatutaanza na hiyo, tunataka tuanze na ingine. Mnakuwa watu wa excellence. Bwana Yesu asifiwe. Uzuri tu unaitanishwa na nyinyi, lakini huo uzuri haufanyiki bila pesa, na hiyo pesa ni lazima ukuwe you are kind in order to receive another kindness. Hauwezi kuwa yule mama mwenye a very simple thing. Mgeni amekuja hivi, ulikuwa umeweka maji ya ugali, unaambiwa sasa unaenda nao kwa bafu kuoga, alafu fikirie kuna vitu zitafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo mama amekuja na watoto wanne na kuna mtoto mmoja kielele ameenda pale, amefika jikoni, amesema wanaiko maji kwa jiko. Unajua baadhi nyumba za tauni mingi hata jiko tu iko hapo. Unaanza kukalculate, unaangalia unga ulikuwa umeibajetia siku 3. Sasa ukipikia wajamaa wote itaisha na leo. Unajiuliza sasa na kesho kutaendaje? Nasema unajua nilikuwa na mkutano, wacha nioge mbio kwanza ndio tuongee nikifanya nini? Na ulioga asubuhi, sasa unaoga saa 6 tena. Kupiga tu watu wa wenyewe cheni. Jamani, Jael alifanya kitu chenye hakikuwahi fanyika mara nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Akaamua nitakuwa mtu ambaye ni wa kipekee, nitafanya zaidi ya vile ilikuwa imetarajiwa, as long as nihakikishe watu wamenifahamu kwa njia tofauti. Kuna mstari nataka nisome, let me hope itakuwa ni ya mwisho, Wafilipi 4:3. Wacha tuende hapo tu, Mungu atusaidie. Najua conference zitakuwa mingi, siku nyingine Mungu ataturuhusu tena, tutakuwa na nyingine na Mungu atatufunza zaidi na zaidi. Haleluya. Wafilipi 4:3. Biblia inasema, yes, and I ask you, my true companion, help these women, since they have contended at my side in the cause of the gospel, along with Clement and the rest of my co-workers, whose names are in the book of life. Now, Paulo anaongelea kuhusu wamama wenye hata hajataja jina yao, amesema tu hawa wamama. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wamama anasema ndio, ninawauliza nyinyi ambao ni companion, watu wangu wa karibu, ya kwamba msaidie hawa wamama, ni kwa sababu wamepambana na mimi ama wamesimama na mimi kando yangu kwa sababu ya Injili. Kama wamama walisimama na Yesu, wamama walisimama na Paulo, wamama wanaweza simama na Reverend Agnes, wamama wanaweza simama na Pastor Martin, wamama wanaweza simama na yule apostol mwingine mahali pale. Wamama wanajulikana kwa kusimama na mchungaji, sio kupiga mchungaji. Haleluya. Wamama wanajulikana kung'ang'ana na mchungaji mpaka wahakikishe kuna jambo limefaulu. Na Paulo akaomba hapa akasema, na nyinyi msimame na wao pia, ni kwa sababu wamesimama na mimi na wamekuwa na mimi kando yangu. Kama wamama walisimama na Yesu na wale 12, hapa Biblia inasema kwamba Paulo akiwa na anaitwa Clement pamoja na wale watendakazi wengine na wao ambao majina yao imeandikwa kwa kitabu cha uzima, wote walikuwa mzigo ya kina mama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe tu pasta wako huyo mmoja na mke wake ama na mume wake na watoto wake hao, Alafu kuje tu wachungaji wachache wenye na wao, mnaweza kushindwa kusimama na wao. Mtu akikuuliza, unajua size ya kiatu ya mchungaji wako? Mtu atanyamaza tu. Maana sitaki ubebe mkono hapa, maana nikisema ubebe mkono kuna mtu anaweza kosa kubeba. Kuna mtu anajua birthday ya mchungaji wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwenye anajua mchungaji wake anapenda nini. Hello? I want to tell you this, na mnielewe sana. Tunapoongea mambo ya Injili, project ya kanisa ya kwanza haikuangi hata hizi tiles. Project ya kwanza ya kanisa haikuangi hata kununua microphone. Ya kwanza kabisa project ya kanisa inakuanga kujua maslahi ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza mkanunua microphone ya 50,000, pastor akuja hapa ashindwe kuhubiri, maana hapo ana stress, kuna vitu zinamsumbua. Halo? Kabisa. Na ninashukuru kuna wachungaji wako hapa wanaweza toa ushuhuda. Wachungaji wengi hapa wanakuja kujikaza kwa sababu ni lazima wahubiri. Paulo akasema kwamba ole wangu nisipohubiri Injili. Lakini maisha ambayo alikuwa anapitia yalikuwa magumu. Lakini wamama wakikuwa katika msimamo wa kuhakikisha mchungaji hana stress, hiyo ndio kuhubiri Injili yenye itakuwa inahubiriwa vizuri sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mchungaji mwenye anaweza kosa kulala, maana anajiuliza nitapataje simiti ya kumaliza mahali kama hapa juu penye alikuwa anahitaji kumaliza. And you know women are so good. Ukileta tu wamama watatu hapa na uambie tunataka tumalizie pale juu, vile watachangamka hata utashangaa. Because wako na nini? Na hiyo neema. Kwa hiyo Paulo akajua the same na akasema ya kwamba msimame na hao mama ambao wamekuwa pia pamoja nami kando yangu, wamesimama na mimi na wamefanya mambo mengi pamoja na mimi. Wapendwa, hii conference ilikuwa ni ya wamama ambao tumerename Women for God. Jamani, si mkuwe tu wamama wenye watakuwa ni wa Mungu kweli, wafanye mambo ambayo injili haitazuiliwa kufika mahali popote. Yesu alisafiri sehemu nyingi ambapo ilitegemea neema ya kifedha ya wamama. Paulo alisafiri maeneo mengi ambapo alitegemea neema ya kina mama. Hata na wewe mahali penye unashiriki itategemea neema ambayo ninyi wamama mtakuwa mko nayo, maana it is through you hata wazee watatoka. It is through you hata yule mheshimiwa anaweza akakuja akafanya kitu kanisani. Hizo vita hazitakuwa ni rahisi, lakini tunaweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Maana ikishafika ni mambo ya pesa, wahubiri wengi wanashindwa kuhubiri, maana itakapohubiriwa watu wanatoka nje, especially kina mama wanasema huyu leo anahubiri tu pesa. Mnaona, mimi najua tu pastor akianza kuhubiri hivi ndio iko deni inamsumbua, ndio maana anaanza kuhubiri nini? Pesa. Wapendwa, injili haiwezi enda mahali bila pesa. Hata sasa hivi mimi nikiitwa niende Ruai, sitakanyaga mguu nifike Ruai. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, ninawaombea neema moja ya kwamba msiwahi kosa pesa. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia imerekodi ya kwamba ni kupitia pesa za mama ndio injili ilihubiriwa vizuri. Msiwahi kosa pesa. Kama kuna biashara unafanya mahali na kuna mwanaume anafanya kazi mahali pia biashara kama hiyo, asiwahi kuuza kuliko huyo mama. Bwana Yesu asifiwe. Kama mzee wako amekuwa akitaka promotion, asiwahi kosa ili na wewe usikose hiyo pesa. Bwana Yesu asifiwe. Kama watoto wako wanatafuta Mchangoni napata wameandika pale kadi ya mchango, wameandika ya mama, wameandika jina yangu, wameandika ya baba, na nikifika hivi wananiambia hata yetu tutolee. Bwana Yesu asifiwe. Na mama ndio wa kwanza, maana mama lazima aende. Mzee, by the way, my dad, ikifika mahali amekosa pesa, anasema siwezi enda church bila ndo na iko mchango, atakaa nyumbani, lakini mama lazima aende, lazima atakopa. Sio mama, Mungu awapee neema. Mupate tu pesa mingi, msimame na hii injili, mkuwe mnakumbuka hii revival, mkuwe mnakumbuka hii conference, mseme ni kupitia kwa hii revival ambayo ilikuweko na uwezo wa Roho Mtakatifu uliokuwa mahali hapa, ya kwamba maisha yako ya kifedha yalibadilika katika jina la Yesu Kristo. Kile chochote ambacho kilikuwa kimekwama, ninaomba katika wakati huu na majira haya na injili hii, na kwa sababu kuna hitaji ya injili kuhubiriwa na pesa, iwe ni wewe ambao utakuwa unasimama ukiwa unapeana hizo pesa. Haleluya! Kuna mhubiri mmoja nilisikia akitoa ushuhuda Nigeria, akasema kwamba alikuwa anataka kujenga kanisa na bajeti yake ilikuwa zaidi ya 150 million Kenya shillings, ikikuwa translated to Kenya shillings. Walipokuwa wanachanga, wakachanga, wakachanga, huyu anasema anatoa hiyo, anachanga hiyo, ikawa hiyo pesa hata ifiki milioni 5. Msichana mmoja tu akasimama, hata mwenye ungeweza amini anaweza ongea kitu kama hiyo. Akakuja na akasema, "Pastor, ukiniruhusu wacha mimi nitoe hiyo 150. Nilikuwa na haja ya kutoa, lakini nikataka nipewe wengine pia nini nafasi ya kutoa." Si kweli wewe unaweza toa hiyo mamilioni jameni? Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ukitoa kama hiyo, huwezi kuwa umetoa yote, lazima kuna yenye utabakisha. Bwana Yesu asifiwe. Ile neema ambayo ni ya kifedha, Yesu vile nilisema nikianza ya kwamba ana uwezo wa kubadilisha hata mawe yakakuwe dhahabu. Si abadilishe ugumu wako kuwe ni pesa ili zikafanye kazi ambayo inastahili. Bwana Yesu asifiwe. Akakutumia kama chombo cha kuhakikisha kama pasta yako alikuwa pande ndege aende kuhubiri, wewe peke yako unaweza lipa tiketi na usikuwe na uzito. Bwana Yesu asifiwe. Wamama ninawaombea nikiwa kwa haya madhabahu, huu ni mlima wa maombi, ya kwamba sitanena haya maneno na yasifanye kazi kwa maisha yako. Lazima utazungukwa na pesa. Kazi ya mikono yako itazalisha chochote kile ambacho unakikusudia kufanya kitafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Ninahisi uwepo, maana mahala ambapo tunaongelea mahali hapa ni mahali pa maombi. Hili ni ombi la moyo wangu, especially nyinyi wamama ambao mko mahali hapa, wacha wale wengine wenye hawajakuja leo. Wewe naomba ukuwe na ushuhuda. Kama kutakuwa na mkutano mwingine kama huu mahali hapa, nataka ukuje na ushuhuda, useme pastor, ulihubiri na kweli Mungu alitenda. Nilikuwa natamania nifanye hiyo na kweli na saizi naifanya na sina uzito, maana ninazo hizo pesa kwa wingi. Kuna wamama hapa wako na tamanio, wanasema ninatamani nione mume wangu akiwa anabadilika. Kuna wenye wanasema nami ninaomba unipe mume, maana nina wenye ninajua wako na waume, lakini pesa zao haziendi kwenye injili. Mimi Mungu ukinipa mume na huyu mume awe na pesa zitafanya kazi ya Mungu. Ninaomba ya kwamba hiyo tamanio unaenda kuipata katika jina la Yesu Kristo. Maana tuko mahali hapa kuhakikisha injili ya Yesu inasonga na inatembea. Bwana Yesu asifiwe. Tamanio la moyo wangu la mwisho nataka niseme hivi: pesa za mama yeyote ambaye yuko mahali hapa siku ya leo hazitapotelea kwa mambo ambayo hayaeleweki. Pesa zako hazitapotelea kwa magonjwa. Pesa zako hazitapotelea kwa maajali. Pesa zako hazitapotelea kwa ulevi ya watoto wako na wa mzee wako. Pesa zako hazitapotelea kwa mambo ambayo unafanya biashara na inaanguka. Chochote kile ambacho kingemeza pesa zako, tukiwa kwenye mlima huu, ninatangaza ya kwamba kimeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Pesa zako zitakuwa za maisha yako na kazi ya Mungu. There will be no Pesa zako zitakuwa za maisha yako, ninarudia, na kazi ya Mungu. Haleluya! Wewe unatoka hapa na ushuhuda, unatoka mahali hapa na utofauti, unatoka mahali hapa na ukuu, kwa sababu tunamtumikia Mungu ambaye ni mwaminifu. Tusimame kwa miguu yetu. Nataka uamini ndani ya moyo wako, na kwa sababu umesikia injili hii, neno linasema katika Zaburi 37 mstari wake wa 4 ya kwamba furahieni katika Bwana naye atawapa tamanio la mioyo yenu. Mpendwa, sijui ni kitu gani unakitamani ndani ya moyo wako siku ya leo, na kama ulikuwa umetamani na umetamani kitu ambacho sio kikubwa zaidi, kwa mamlaka ya ufalme nataka nikupe nafasi kwa dakika moja utafakari, useme ni kitu gani hicho kikubwa zaidi ambacho ninakihitaji, chenye nimekuwa nikikitamani, kile ambacho nataka kifanyike, na hicho tu ndicho nataka nikupe nafasi umulilie Mungu wako kwa dakika mbili. Mwambie Mungu, hicho ndicho nataka nitoke nacho katika conference hii. Hauwezi kuwa ulisafiri kutoka mahali ambapo umekuwa, hauwezi kuwa uliwacha kazi zako ukakuja mahala hapa na utoke hapa bila kukipata. Maana ni kupitia hiyo, kuna wanaosema kwamba Mungu ukinipa gari nzuri, mimi nitakuwa ninafika kanisani mapema, mikutano hata zikiitwa Machakos sitakuwa ninachelewa, maana sitaki kungoja matatu. Mimi ninatamani nikuwe natembea na mume wangu, ili pahali popote ambapo naenda, wengine wakisimama na waume wao, nami nisimame na wangu. Wengine wanasema ya kwamba ninatamani wengine wakishuhudia watoto wao ndio wanawasaidia, hata nami nikashuhudie. Hilo ambalo ni tamanio la moyo wako. Mpendwa, Mungu anaenda kukutendea mchana wa leo, maana Mungu ni mwaminifu na sijawahi ona akishindwa. Roho wa Mungu ananielekeza nikwambia kwamba anza kunena mbele zake, mwambie hicho ndicho unachokitamani akakutendea, kwa sababu umefika mahali hapa, umesikia neno hili na yeye ako tayari. Ni kwa sababu ya injili yake ako tayari kukufanyia ili na wewe ukashuhudie. Ako tayari kukufanyia ili na wewe ukawe na sababu hata ya kuhusika. Ni kwa sababu ya injili kufanyika kwa namna yoyote ile. Iwapo unatarajia mambo ya kifedha, iwapo unatarajia mambo ya jamii yako, iwapo unatarajia mambo yoyote ambayo wewe mwenyewe unayajua, na ulisema ya kwamba nikiingia kwa hiyo conference natamani nisitoke kama sijapokea hilo. Bwana yuko mahali hapa kwenye madhabahu haya, ananena, anasema ya kwamba ako tayari kukupa. Kwa hivyo nena mbele zake ukamwambia Bwana, nahitaji, na hilo hitaji anaenda kulitimiza katika jina la Yesu Kristo. Asante ewe Mfalme, wewe ambaye unasikia sauti ya watu wako, wewe ambaye unajua tamanio la moyo wao. Mchana wa leo, ewe Mfalme, penye mlima huu Jehova Jireh, ninasema ya kwamba wewe unaenda kuwapea. Wewe haujawahi pungukiwa, wewe haujawahi shindwa, na hata siku ya leo Bwana ninatangaza ya kwamba unatenda. Siku ya leo Jehova, ninatangaza ya kwamba unafanya hivyo, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja wetu mahali hapa anaweza kuwa anatamania mambo makubwa, lakini wewe ndiwe mwenye uwezo, maana unasema ya kwamba una uwezo wa kutupea zaidi hata ya vile tunauliza na hata vile tunadhania. Baba, ninatangaza ya kwamba unaenda kutenda katika maisha yao in the name of Jesus. Thank you, mighty Father. You are worthy, mighty Lord. Mfalme, hakuna aliye kama wewe. Bwana, ninakupenda. Nataka niombe na Reverend Agnes aje hapa. Kwa pamoja nataka tuweke imani yetu anapoenda kutuombea ya kwamba tamanio lolote ambalo uko nalo ndani ya moyo wako, wewe ambaye uko mahali hapa, tamanio hilo likatimie. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu tunaomba ombi la imani, ninaomba kama kuna wenye wako nje na walikuwa mahali hapa waingie, tafadhali, nataka tushikane mikono tafadhali, tafuta tu mtu. We want to agree. The Bible says chochote kile tutakachokubaliana mahali hapa, hata Mbinguni kinakubalika. Bwana Yesu asifiwe. Na chochote tutakachokataa mahali hapa, hata mbingu zitakataa. Nataka tukubaliane ya kwamba hakuna jambo lolote ambalo wewe umelitamania, ambalo umeliomba, ambalo unalihitaji, ambalo ulikuja ukiwa unalitamania, litakosa kufanyika katika jina la Yesu Kristo. Mimi nimeona Mungu akitenda mambo ambayo yanazidi ufahamu wa wanadamu. Maana huyu ni mama wa madhabahu haya, yeye ameaminika katika ministry hii, yeye amejulikana na mbingu ya kwamba akisema mahali hapa jambo linatendeka. Nataka nitangaze ya kwamba wewe ambaye umeshika mwenzako mkono, wewe ambaye umeweka imani yako kwa Mungu, inaenda kutendeka hivyo katika jina la Yesu Kristo.
Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu